Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania na amezungumza vitu ambavyo kidogo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba vimewashangaza watu kutokana na kwamba Juma bwana amezungumza kuhusiana na yeye ameshawahi kukutana na Harmonize na kitu ambacho Harmonize alimwambia au alimwambia kwamba atamfanyia, ambapo ni issue ambayo imeleta misunderstanding au watu wamekuwa wakijiuliza kwamba what is going on, ilikuwa labda ni masiara au alikuwa serious na vitu vingine kama hivyo, kutokana na kwamba Harmonize bwana, inasemekana tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole bwana ni moja kati ya watu ambao hawamkubali, tunaweza kusema hivyo kwamba hawamkubali Harmonize au hawamsupport Harmonize to the maximum. Ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana huaga wanamkandia Konde Boy. Sasa Harmonize naye pia analijua hilo kwa sababu hizi interview ambazo Juma Lokole anazifanya huku mitandaoni, Harmonize huaga anaziona. Umeona eh? Sasa inasemekana kwamba Harmonize alishawahi kukutana na Juma Lokole huko Seacliff jijini Dar es Salaam, na Juma Lokole bwana alivyoonana naye alijua kwamba sorry, hapa ni kwamba Juma alikuwa anaelezea, anasema kwamba Harmonize yeye ameshakutana na Harmonize mara kadhaa, na anakumbuka kwamba kuna siku alikutana, walishawahi kukutana siku moja maeneo ya Seacliff, na Harmonize kama angekuwa labda ana ubaya na Juma Lokole au labda angekuwa labda anachukulia vile vitu vyote ambavyo Juma Lokole anavizungumza ambavyo ni negative kumhusu yeye, angekuwa anavichukulia personal na angekuwa labda anamchukia Juma kwa vyovyote vile, angeweza kumdhuru au kumfanyia fujo na vitu vingine kama hivyo, lakini au angekuwa labda at least hata anamchunia.
Mtu kama Harmonize Hamo
Unajua bwana, watu wakiwa kama mtu akukubali sometime anaweza kawa tu anakulia buyu, akusalimia, kuongelesha au vipi. Lakini kwa upande wa Harmonize alipokutana na Juma Lokole Seacliff, ni kwamba Harmonize alimuongelesha Juma Lokole na akamwambia kwamba wewe nakuonaga mambo yako unayafanya, nitakuja kukupiga shaba. Umeona bwana, ilikuwa ni kama masihara, na hiyo video ya Juma Lokole akiwa anazungumzia vitu hivyo imesambaa sana mitandaoni, na Juma mwenyewe ameielezea hiyo issue au hiyo occasion ambayo ilitokea baada ya yeye kukutana na Harmonize huko Seacliff. Nataka hapo msikilize kidogo Juma Lokole in brief, kwa kifupi tu, then tuendelee tuangalie maoni ya watu na pia vile vile jinsi gani ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza kumhusu Harmonize.
na kunifanya chochote kile anachojisikia kufanya.
Hapo Juma Lokole anasema kwamba iwapo kama Harmonize angekuwa anataka kumdhuru au kumfanyia chochote basi angefanya, kwa sababu washawahi kukutana.
Nishaikutana naye Seacliff.
Umeona eh? Anakuambia kwamba ameshawahi kukutana naye maeneo ya Seacliff jijini Dar es Salaam. Ni hoteli fulani hivi inafahamika, watu wengi sana wanaifahamu.
Nishaikutana naye, nakwambia exclusive, sijawahi kuongea popote. Nishakutana naye Seacliff, nilikuwa na wageni wangu.
Umeona eh? So hapo Juma alikuwa anaendelea kuelezea kwamba yeye na Harmonize wameshawahi kukutana Seacliff. Juma yeye alikuwa yuko na wageni wake na Harmonize naye pia alikuwa yuko na timu yake ya Konde Gang. Umeona? So Harmonize alikutana hapo na Juma Lokole.
Akaniambia, we mpumbavu, nitakutia bastola siku yako moja. Alafu huyo mimi nikacheka naye akacheka akapita.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, ni kwamba Harmonize alimwambia tu hivyo Juma Lokole kwamba mpumbavu, nitakuja kutia bastola siku moja. Nadhani ilikuwa ni kama jokes. Umeona? Na kuna baadhi ya page hapa zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole alichoambiwa na Harmonize kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyoelezea. So kuna page hapa imeandika kwamba bwana, unatamani Harmonize angemfanyia nini Juma Lokole? Mimi natamani kabisa angemsaini tu Konde Gang awe mbea wake official. Umeona bwana? Kuna mtu amepost akaandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana da, bwana Harmonize anaonyesha kabisa kwamba hana noma na mtu kwa sababu alikuwa anataniana na Juma Lokole, and then baada ya hapo wakacheka, kila mtu akaendelea na mambo yake. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana Hamo atakuja kukumaliza wewe Juma. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Juma Lokole ni mdaku maarufu sana huko mitandaoni, nadhani watu wengi sana wanamfahamu. Okay, kuna page nyingine hapa nasema bwana Konde ana masiala mengi sana, wala hanaga noma kabisa, hata pia vile vile huaga hana mambo mengi. Na vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa mitandaoni, iwe ni kwa uzuri au kwa ubaya, huaga anacheka tu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, ni kwamba hivi ndo the way ambavyo watu wengi sana wanamfahamu Harmonize. So Juma Lokole japokuwa huwaga anamzungumziaga vibaya sana Harmonize, lakini walivyoonana wakataniana and then wakacheka, mambo mengine yakaendelea. Umeona eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo, na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hiyo. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya maoni kwenye upande wa comment section, tuangalie watu wanazungumziaje hii issue ya Juma Lokole kukutana na Harmonize ndani wakataniana na mambo mengine yakaendelea. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana huyu haya bwana, kwa mtu hapa anaitwa Kariakoo Nightwear amesema kwamba huyu Juma Lokole ameshatiwa sana bastola, kwa hiyo ameshazoea. Kwa mtu anasema bwana, you can keep quiet sasa. Advantage inaingilia wapi na wapi? Okay, huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, I know we don't know each other but to everyone who's reading. Okay, unaona alikuwa anaandika, amekuja kuandika vitu vingine irrelevant na hii topic, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ngoja tuendelee hapa kucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mtu anasema bwana da, bwana huyu jamaa huyu Juma Lokole inavyoonekana anamkubali sana Konde, sema tu ndo hivyo, ugali wake unatokea WCB. Kwa mtu anasema bwana huyu bwana hana jipya, hatuwezi kumsikiliza, anyamaze. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment ndefu sana kuhusiana na hii issue. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na hilo ndo jambo ambalo limehappen, na kwa mujibu wa Juma Lokole mwenyewe amekuja kuzungumza hivyo, ameamua kuja kuweka wazi kwamba ameshakutana na Harmonize lakini hakuna chochote kilichotokea zaidi ya kutaniana na mambo mengine yakaendelea. Kuna mtu amesema huyu jamaa atakuja kukumaliza, huyu anaitwa Ruge Official Kids ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Malvin UC amesema kwamba bwana sasa Juma siumbe tu Makonde amalize kisirani. Okay, huyu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana wejichanganye tu, wanaitwa Louis Louis 0_. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa hapo kwenye advantage imagine kwenye hii sentence jamani, you made me laugh so much walai. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana it's a massive shame indeed dear. Okay, sijui hapa alikuwa anamaanisha nini. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna baadhi ya peji zimeripoti zimeandika kwamba Harmonize amemtishia bastola Juma lakini hii ni issue ya sio kweli, alimwambia tu kwamba nitakuja kupiga bastola, alimwambia tu hivyo afu akacheka, mambo mengine yakaendelea. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na nadhani ni vitu vingi tu ambavyo tumeshawahi kuona. Kuna interview kama mbili hivi ambazo Harmonize mwenyewe aliamua kujibu. Kama unakumbuka vizuri, kuna interview ambayo Juma Lokole alidai kwamba Harmonize hana hela kama the way ambavyo yule boyfriend mpya wa Hamisa Mobetto akadai, yani yeye mwenyewe Juma Lokole alidai kwamba yule boyfriend wa Hamisa Mobetto ana pesa kuliko Harmonize. Kwa hiyo issue ya Harmonize kumnyemelea Hamisa Mobetto asahau, kwa sababu mume wa yule boyfriend wa Hamisa ana pesa kuliko Konde. Kwa hiyo Hamisa hatakuwa na mpango na Harmonize kabisa, kutokana na kwamba yuko na mtu ambaye ana fedha. So hiyo ni interview ambayo alifanyaga Juma Lokole na Harmonize alimjibu Juma specifically kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba kuhusiana na hiyo issue, akaposti kabisa ile interview ya Juma Lokole, akamsaisha, yani akakanusha vitu ambavyo Juma amezungumza kwamba yeye hana hela, ni kwamba akamuelezea kwamba yeye ana pesa kweli kweli kumzidi hata yule jamaa. Unaona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anachukuliaga poa hivi vitu, na tofauti kabisa na baadhi ya wasanii wengine ambao huwaga wakizungumziwa negative huwaga wanafungua mashtaka, lakini kwa upande wa Konde Boy Harmonize anazungumziwa sana negative na wakina Juma Lokole, lakini bado yuko nao peace. So ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.